Kama umewatch game ya Arsenal Man City, utakubaliana na mimi kwamba Man City wametembea. Tikitaka imeguswa na vijana wa timu ya Arsenal. Odegaard akiwa katika ubora wake, the best in the world. Odegaard akiwa fit na katika ubora wake, huyu boys ni kitu kingine mbaya, watu wangu. Sitaki kuongelea bao amefunga. Hiyo unaweza ndio ujionee wewe mwenyewe. Na Skelly anazidi kumwonyesha Arteta kwamba mimi nafaa kuanza kwa hiyo timu. Bruno G ameingia ndo amepewa game aanze. Of course amepiga shughuli safi. Au feel kama Rice hakukuwa because Bruno G ako hapa anapiga shughuli moja safi kabisa. Kijana mdogo Christos Tzolis, amazing work. Amecheza full game, full time yote, game yote mchezaji Christos Tzolis. Arteta anazidi kumwamini kijana. Ameona ampe time shughuli ya piga aone atacheza namna gani. Amepeana assist moja, rating yake amekuwa na 8.7, kitu kama 8.7 rating yake Christos Tzolis. What a player. Cristhian Mosquera pale kwenye center back. Yaani ukikaa hivi hauwezi feel kama Saliba hakuwa kwa hiyo game. Raya World Cup hapo hakupewa hata game moja acheze kwenye World Cup, lakini Raya ni yule yule. Raya bado ako pale top, a very good goalkeeper. One of the best in the world. Hii timu ni mbaya wadau. Na kuna ile mchezo ilikuwa inafanyika last season, unapata tunafunga bao kamoja tunaweka basi. Je, kama kuna kitu umeona tikitaka vile imeguswa by the way. Hiyo ndio tikitaka tutakuwa tunaguza mpaka season iishe. Na tunafunga bao mapema tunaona. Man City game imeanza hivi ta tushafunga bao dakika mapema, chini ya dakika 5 bao ishaingia. Second half inaanza hivi, chini ya dakika 5 bao ishaingia. That is Arsenal hii season. Eti mchezo sasa tunafunga kamoja tunaweka basi ama tunangoja dakika za jioni. Ah ah, hiyo mchezo wa Arteta hataki hii season. Hiyo ndio kitu ambayo nimecheki hiyo game. Ya, maliza game mapema. Ile pressure mashabiki wa timu ya Arsenal walikuwa wanapitia last season, saa hii hatutaki hiyo mchezo. Hatutaki hiyo mchezo. Na acha niwaambie, si ati Man City ni wanyonge sana vile watu mmeona mnasema oh, Man City ni wanyonge, oh Maresca bado haja settle, haja adapt vizuri, hawajui wachezaji. Wale wa jamaa si wanyonge. Wamepata timu noma, timu ambayo imejipanga, timu ni deadly. Ndio maana wamecheza game mpaka mnaona kama wao ni wanyonge kwa namna fulani. Si ati ni wanyonge sana vile mnaona. But this Arsenal team itasumbua. Na niwaambie kitu moja. Depth ni kitu ya maana sana. Yaani imagine game ambayo Saka haanzi, Rice haanzi, but una feel timu iko bado iko stable. Timu iko akina Zube wako nje, timu iko stable mbaya sana. Hiyo ni timu ambayo mnafaa kuogopa. Ni timu ya kuogopa wadau. Me I'm telling you. Tuambie tu kweli hapa. Arsenal ndo favorite pia wa kushinda Premier League. Angalia squad yake. Yaani kila namba kuna at least 3 2 players, 3 2 players kwa kila namba, kwa kila position. Na hivyo ndo champion anafaa kukua. Na hivyo ndo unafaa ukuje ndo utetee ubingwa. So kushinda Community Shield, that is a statement. Watu wengine muone kwamba hii season itabidi mjipange vizuri zaidi because timu ambayo mnaenda kucheza nao, timu kama Arsenal, ni timu ambayo itasumbua. Na mimi nikiangalia hivi wadau, nacheki hii season. Hii season kikombe itaenda mapema sana. Kikombe itaenda mapema sana, I'm telling you guys. Asubuhi na mapema kikombe inaenda. Tutafika hapo mwezi wa tatu next year. Ah, mnasema hii Arsenal washachukua Premier League mapema asubuhi. Ukiangalia kwenye ligi timu gani sasa inaweza pea Arsenal competition sana? Tuambiane tu kweli, which team? Manchester United, they have a very good first 11. Depth hakuna. Na hiyo ndio kitu ambayo itawauma. Hiyo tu itawaumiza Manchester United because wanacheza Champe, Carabao FA, Premier League, hiyo itawasumbua kidogo. Wakipata injury mbili tatu, balaa inaanza. Talk about team kama Chelsea. Chelsea na Maresca na anaitwa Alonso. Alonso is a good coach but hapo kwa ligi bado hajafika level ya kushinda ligi. Man City ndio hawa. Si eti wako vibaya sana, ndio wamepata Arsenal ni no, but Maresca pia season yake ya kwanza pale Man City, I don't feel like anaweza fanya kitu ya maana. Liverpool, Andoni Iraola sioni. Hii season kikombe itaenda mapema sana. Wale watu ambao ni mahaters nawahurumia sana, nawahurumia sana hii season.